Amjambo na habari za jioni, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo endelea kusikiliza matangazo yetu ya jioni ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025, ikiwa tunaendelea kutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ndo mara kwanza unakutana na Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, na kuomba kufanya kitu kimoja: usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika vile vile na kwa muda muafaka. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo. Aidha, unaweza ukabonyeza titre na ukakutana na linki ambayo ni lien itakuunganisha moja kwa moja kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na kuna link nyingine pale pale unaweza ukaklik na itakupeleka moja kwa moja kujiunga na group letu la WhatsApp, na itakufanya usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa tunakuwekea habari mpya. Hii ni Kivu News Info, basi nakukaribisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za jioni ya leo. Utanufaika kujua mambo mengi ambako mapigano yanaendelea kati ya wazalendo wakipigana dhidi ya waasi wa M23 kutoka maeneo ya Kabare na sehemu zingine, na vile vile tutakujuza ujio wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Bukavu. Tutaelekea vile vile tarafani Fizi. Utapata kujua mambo mengi ambayo yanaendelea kupitika ndani ya Kongo, mashariki ya Kongo hata na nje ya Kongo. Nakwambia tu kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Hii ni Kivu News Info, kisima cha habari na burudani. Karibu nikupashe. Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Kabare, maeneo ya Chirunga tangu saa 12:15 asubuhi ya leo Jumanne tarehe 24 Juni mwaka 2025 kufuatia mapigano makali yaliyoripotiwa kati ya wanamgambo wa Wazalendo na wapiganaji wa kundi la M23 wanaoungwa wakihusiana na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Taarifa za awali zimeeleza kuwa milio ya risasi imeanza kusikika majira ya asubuhi na kuendelea na kuzua hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Kwa mujibu wa duru za habari za ndani, hali ya taharuki ilianza kujijenga tangu siku ya Jumatatu Juni tarehe 23, ambapo wanamgambo wa Wazalendo walitoa onyo kwa raia kubaki manyumbani kwao, ikidaiwa kuwa Wazalendo walikuwa wamejiandaa kwa operesheni ya kuwaondoa wapiganaji wa M23 pamoja na IFC kutoka katika maeneo ya makazi ya kifalme ambapo walikuwa wameweka kambi zao. Hatari za mapigano haya zimesikika hadi katika maeneo jirani ikiwemo wilaya ya Bagira jijini Bukavu katika kata ya De karibu na eneo la Musigiko. Milio ya risasi imesababisha taharuki na hofu kubwa kwa wananchi na kuwalazimu wengi kusitisha shughuli zao na kujifungia ndani. Vyanzo huru vya habari vimekuwa vikiripoti kuongezeka kwa mapigano katika eneo la Kabare na maeneo mengine ya jimbo la Kivu Kusini katika wiki za hivi karibuni. Ripoti za mashirika na ya habari kama vile Actualite.cd na Radio Okapi zimeonyesha kuwa kumekuwa na mapigano ya mara kwa mara kati ya wazalendo na waasi wa M23 na kusababisha vifo, majeruhi na wimbi la wakimbizi wa ndani. Hali ya usalama katika jimbo la Kivu Kusini kwa ujumla imesalia kuwa tete, huku mashirika ya kibinadamu yakieleza wasiwasi wake kuhusu hatari za mzozo juu ya raia wasio na hatia. Mapigano haya yamearisi shughuli za kila siku ikiwemo kufungwa kwa shule na masoko na kufanya upatikanaji wa huduma za msingi kuwa ngumu. Serikali na vikosi vya usalama bado havijatoa taarifa rasmi kuhusu matukio ya hivi punde huko Kabare na Bagira. Raia wanaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao huku hali ikiwa bado haijatabirika.
Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila aliwasili kwa usiri mkubwa katika mji wa Bukavu, makao makuu ya Kivu Kusini, Jumatatu Juni tarehe 23 mwaka 2025. Ziara hii inaajiri baada ya kukaa kwa mwezi mmoja mjini Goma na inakuja katika hali ya wasiwasi mkubwa wa kiusalama ambapo miji miwili mikubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipo chini ya udhibiti wa waasi wa M23 na AFC tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2025. Akiwa amevuliwa kinga yake ya useneta mwezi Mei uliopita na kutumiwa na utawala wa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa kuunga mkono uasi huo, Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila anaonekana kutaka kujiweka kama mpatanishi mkuu katika utatuzi wa mgogoro. Lengo la ziara yake, kulingana na wasaidizi wake, ni kuendeleza mashauriano aliyoanzisha mjini Goma. Anapanga kukutanana na viongozi wa kidini, mamlaka za kimila na wawakilishi wa asisi za kiraia ili kusikiliza wasiwasi wa wenyeji na kupendekeza njia ya kutoka kwenye mzozo. Mkakati huu unaowasilishwa kama mpango wa amani umezua maswali mengi, hasa kutoka kwa serikali ya Kinshasa. Utawala wa Tshisekedi unaona hatua za Kabila kama njama ya kuhujumu juhudi za amani na kuimarisha msimamo wake wa kisiasa. Uhusiano kati ya viongozi hawa wawili ambao tayari ulikuwa umedorora tangu kuvunjika kwa muungano wao mwaka wa 2012 umezidi kuzorota kutokana na tuhuma za Kinshasa kumrazi kuhusu jukumu la Kabila katika kufufuka kwa nguvu kwa M23. Kurudi kwa Joseph Kabila katika eneo la Kivu baada ya takriban miaka miwili ya kuwa nje ya nchi kunatokea wakati ambapo udhaifu wa Kinshasa na kiusalama umeathiri tangu Januari mwaka 2025. Mashambulizi ya AFC na M23 yamesababishwa kutekwa kwa maeneo makubwa ya ardhi ya mji ya kimkakati na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu, kuwalazimisha mamia maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Wakati huo huo, juhudi za kidiplomasia za kimataifa zinaendelea. Mazungumzo yanayosimamiwa na Marekani yanaendelea mjini Washington, wakiwaleta pamoja wajumbe kutoka Kinshasa na Kigali kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya amani ifikapo Ijumaa Juni tarehe 27. Aidha, mipango ya hivi karibuni ya upatanishi unaoongozwa na makanisa ya Katoliki na Kiprotestanti nchini DRC ambayo inapendekeza mazungumzo ya kitaifa imepata ugawaji mkono wa Joseph Kabila na kuongeza sura mpya katika mchakato wa kutafuta amani. Hali ya kibinadamu ya wakimbizi wa ndani katika eneo la Walikale, Kivu Kaskazini, imeendelea kuwa mbaya kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya waasi wa AFC M23 na jeshi la serikali pamoja na wazalendo. Ripoti zinaonyesha kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, hasa Walikale. Ugunduzi wa mwili na hofu ya usalama. Jioni ya Jumatatu Juni tarehe 23, mwili wa mkimbizi wa ndani uligunduliwa katika bwawa la samaki huko Kailenge Waloha Yungu. Mtu huyo alitambuliwa kama mkazi wa Bukombo Masisi ambaye alikuwa amekimbilia Kailenge baada ya kijiji chake kukaliwa na waasi. Inaelezwa kuwa baba huyo alikuwa akitafuta chakula kwa ajili ya familia yake wakati alipofariki. Tukio hili limethibitishwa na katibu wa tawala la vikundi la Waloya Yungu Bwirwa Bisika ambaye ameeleza kusikitishwa kwake na kifo vinavyoweza kuepukika. Ukosefu wa msaada kwa wakimbizi. Bwirwa Basika amefafanua kuwa maelfu ya wakimbizi wa ndani waliohifadhiwa katika eneo lake wamekuwa wakiishi bila msaada wote tangu walipowasili. Ana hofu kubwa kuwa matukio kama haya yataendelea kutokana na hatari wanazozikubaliana nazo wakimbizi hao. Wito kwa msaada. Ili kuzua mazingira zaidi, mfumo wa Mila unatoa wito kwa mashirika ya kibinadamu na serikali ya Kongo kuingilia kati haraka kutoa msaada muhimu kwa wakimbizi hawa wa ndani. Hali inahitaji hatua za haraka ili kulinda maisha na ustawi wa watu wanaoathirika. Na tuelekee huko Rutshuru ambako mapigano makali yaliripotiwa kati ya waasi wa AFC na M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda dhidi ya wazalendo wa kundi la CMC katika vikundi vya Bambo, Bukombo na Tongo vilioko katika eneo la kichifu la Bwito, wilaya ya Rutshuru, Kivu Kaskazini. Mapigano haya yaliyoanza Ijumaa Juni tarehe 23 yaliendelea hadi Jumanne Juni tarehe 24 na kuathiri vijiji vya Kasiru, Kalimu na Barambizo. Hatari kwa raia na mahitaji ya kibinadamu. Ripoti za awali zinaonyesha vifo vya watu wawili na majeruhi 4 wakiwemo raia. Aidha, nyumba 18 zilitekelezwa kabisa katika kijiji cha Mushebere. Vurugo hizi zimesababisha kuhama kwa kiasi kikubwa kwa wakazi ambao takriban 50 ya wakazi wamekimbilia maeneo yanayoonekana kwa usalama. Kuna hofu kubwa katika eneo hilo kutokana na kuendelea kwa kurushiana risasi. Mahitaji ya kibinadamu yanaongezeka kwa kasi kwa watu waliokimbia makazi yao ambao wanakabiliwa na ukosefu wa makazi na usaidizi wa haraka. Historia ya mapigano na matukio ya hivi karibuni. Kwa siku kadhaa kumekuwa na mapigano kati ya waasi wa AFC M23 na makundi ya wazalendo. Wiki iliyopita kituo cha afya cha uko Kasiru kilipigwa na kulipuzi na kusababisha majeruhi na uharibifu mkubwa hasa kwenye tenki la maji linalosambaza hospitali ya eneo hilo. Hali ya Nyanzale na mkakati wa AFC M23. Jumanne Juni tarehe 23, hali ya utulivu ilirejea katika mji wa Nyanzale baada ya hofu iliyosababishwa na mashambulizi ya makombora siku ya Jumamosi iliyopita. Mashambulizi hayo yanahusishwa na waasi wa M23 yalilenga mji wa Kieye ambayo ni kijiji cha kimkakati kinachokaliwa na wanamgambo wa Wazalendo. Shambulio hilo la makombora lilisababisha hofu kubwa na kulazimisha familia nyingi kukimbia msituni. Hata wakimbizi wa ndani walikuwa wamekaa Nyanzale walilazimika kuondoka kufuata hifadhi mbali zaidi. Kila mtu anahofia kuwa hali itazidi kuwa mbaya ikiwa wanamgambo wa Wazalendo watajibu. Waasi wa M23 na Wazalendo mara kwa mara kwa kuchokozana, jambo ambalo mara nyingi kupelekea mapigano makali na vifo miongoni mwa raia. Kwa upande wa waasi wa M23, kuwaondoa Wazalendo kutoka Kieye ni muhimu sana ili kudhibiti barabara ya Nyarunde Mweso. Udhibiti wa barabara huo unahatarisha shughuli zao katika mkoa huo, na uwepo wa Wazalendo huko Kieye unawakilisha kikwazo wanachotaka kukiondoa, kulingana na mwanaharakati wa mashirika ya kiraia huko Bambo. Na ni kupitia habari hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, tunaendelea kukuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, tunakuomba kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Unaweza kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziweka hapo kwenye picha. Aidha, unaweza ukacomment ukatujuza na utufuate ukiwa wapi. Vile vile unaweza ukabonyeza titre nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description na utakutana na linki mbili. Moja ukipenda kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili unaweza ukajiunga vile vile na grupe letu la WhatsApp. Na hii itakusababisha haupitwi na chochote kipindi tutakuwa tunakuwekea habari mpya. Nia na mazumuni ya Kivu News Info ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye za uhakika tena kwa muda muafaka. Basi sina la ziada, acha nikwambie bye bye na chao, na tukutanane baadaye. Jioni njema kwako na familia nzima.